Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, baada ya Yanga kuishushia kipigo kizito cha goli 7-0 timu ya Rhino Rangers kutoka mkoani Tabora katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Watu wengi sana wametoa maoni yao, lakini Haji Manara kama kawaida yake hakuacha mambo yaende kimya kimya, naye ametia neno zito sana. Lakini kabla ya kupeleka kwa kile ambacho amekisema Haji Manara, naomba utuambie ushindi huu wa Yanga umeupokeaje, na kama wewe ni shabiki wa Yanga umefurahia ushindi huu kwa asilimia ngapi? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video kwa ajili yako. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya ushindi wa goli 7-0 ameandika ujumbe mzito ambao unasomeka hivi: Alhamdulillah, huu unaitwa ushindi wa mwana ukome. Thanks our players. Ombi langu sasa, kwa kuwa sisi na Madunduka sote tumefuzu kwa next round ya kombe hili, na kwa kuwa ratiba ya ligi kuu inaonesha tunacheza mechi ya marudiano mwezi wa 4, na kwa kuwa hatujacheza dabi yetu kitambo sana, na kwa kuwa viongozi wao katika sera zao za leo katika uchaguzi wote wameahidi kuifunga Yanga, TFF kwa heshima kubwa na waomba next round ya Azam Sports Federation Cup mtupangie sisi na wao ili tujue panapovuja. Mwezi wa 4 ni mbali sana, lakini pia tutumie hiyo mechi kumkaribisha mwenyekiti mpya. Ameweka na viemoji vya kucheka hapo. NB amesema kitu cha kuzingatia, uwanja wapange wao wenyewe kama ni Bunju au Buza, na tungeomba pia yule Dunduka wa Kichina naye acheze. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Anasema baada ya kipigo cha mwana ukome sasa wanamtaka Simba raundi inayofuata, na wanaomba kweli kweli, wakitaka Simba waamue tu uwanja wao ni upi, wachezee uwanja wowote ule, lakini wao wanachokiona mwezi wa 4 ni mbali sana katika dabi yao ya ligi kuu Tanzania bara. Nini maoni yako juu ya ushindi huu wa Yanga na hichi ambacho amekisema Haji Manara? Tuambie kwenye comment hapo chini, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Ya ushindi huu wa Yanga na hichi ambacho amekisema Haji Manara, tuambie kwenye comment hapo chini, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.